Hawana uwezo wa kuwadhuru nyinyi isipokuwa maudhi wanayo. Na kweli maudhi mnayaona, maudhi ya hawa watu wanaudhi, sio mchezo. Lazima binadamu Muislamu mu'min awe na uwezo wa kutofautisha kati ya adhabu na maudhi, kama ile hadithi tuliyoipita katika darsa za nyuma. Allah amesema njia ya kuendea peponi kaiwekea vigingi vya karaha huku nje. Si mnafahamu maana ya karaha? Lakini njia ya kuendea motoni kaiwekea vivutio, manjonjo yote yako huko, vitu ambavyo vina mvuto kwenye nafsi ya mtu ndio vikawekwa njia ya kuendea motoni. Kwa hiyo unazubaa, unavutiwa vutiwa na hiki na kile na kile, siku zinaenda hazikusubiri ulizopangiwa kukaa duniani. Unakwenda na pumbao yako na anasa mpaka siku zinaisha, unaishia kubaya, unatumbukia motoni maisha. Kwa hiyo motoni kuna adhabu, lakini peponi Allah kaweka karaha. Karaha huwa ni jambo lisilopendeza tu, lakini halina madhara. Huwa ninatoa mfano, wewe una mate kinywani mwako unayameza, yanasaidia digestion, chakula unachokula kinaanza kumeng'enywa hapo, kinaroeshwa na mate. Mate yako unameza, lakini unaonaje ukayatema mate mbele ya watu wanakuona, au mtemee mtu atakufa kwa sababu umemtemea mate, au atapata maradhi kwa sababu umetema mate yako kayaona. Lakini si jambo la kiungwana, halipendezi. Karaha ni kwamba mtu anachukia mate yako mwenyewe. Tena wakati mwingine si mate, hata makohozi yale umejitahidi kukohoa kaka hayatoki, unapiga unameza yako, lakini yale ukiyatoa anakirihika mwingine aliye karibu. Sasa ni mfano wa karaha. Lazima utofautishe kati ya karaha na adhabu, havifanani. Sasa na hawa viumbe wake Allah mwenyewe kaumba, asema aya iliyopita akasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vilivyoko mbinguni vyote, kuanzia mbingu zenyewe na alivyoviweka mbinguni, na ardhi yenyewe na alivyoviweka Allah hapa ardhini, vyote ni milki yake, wakiwemo binadamu, na huko mbinguni kuna malaika, vyote ni viumbe wake. Lakini angalia uwezo alioufanya Muumba akawapa hawa viumbe wake. Kiumbe wake kafiri, mtizame uwezo alionao, tabu anayoleta. Sasa huyu ana mambo anafanya yana madhara kwa watu wengine, lakini Allah anasema wala msiyaite hayo madhara. Lan yadhurukum, hawa ni viumbe kama nyinyi, katu hawana uwezo wa kukufikishieni madhara. Allah ndo anaidhinisha madhara akitaka kuwagadi nyinyi. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi. Kama Allah anakubali au akipenda kutoa nusra akulindeni, hakuna mtu wa kuwashinda nyinyi, maana nyinyi mko kwake, ni wafuasi wake. Lakini Allah akiamua kuwatelekeza nyinyi, nani mwingine atakayekupeni nusra baada ya kushakumkataa yeye Allah? Kwa hiyo vilivyomo mbinguni na ardhini ni viumbe vyake, kavimiliki yeye. Kimbilia kwa mmiliki, utapata wepesi, salama na kila kitu. Kimbilia kwa mmiliki. Hata shaitani Iblisi ana elimu kuliko yoyote kati yetu, alafu ana uzoefu wa muda mrefu, anajua mengi na ana uwezo mkubwa. Lakini Allah akasema, akatufundisha kwenye sura za mwisho za Qur'ani, sura 113 na 114, tukitaka ulinzi dhidi ya shari za hawa viumbe wake aliyowapa uwezo, tukimbilie kwa Muumba.
Si mnasoma kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sema we kiumbe una imani, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa watu, Mola wa watu, mfalme wa watu. Kataja majina matatu Allah yake akayaoanisha na mtu au watu. Rabbi nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Ijapokuwa yeye sio rabu wa watu peke yao, ni rabu wa viumbe wote. Wala sio maliki wa watu peke yao, ni maliki wa viumbe wote. Lakini mtu ndo aliyepewa haiba ya kuwa yeye khalifa, ana pawa ya ajabu, kapewa uwezo. Sasa kwa mtu aliyepewa uwezo ambao wewe huna, kakuzidi uwezo, kinga yake utaipata kwa yule ambaye kamzidi huyu aliyemuumba. Mnaifahamu hiyo statement? Kimbilieni kwa muumba, atakutosheni na shari za alivyoviumba. Mkimsaliti, mkimkataa muumba, hamna mtakapokwenda kupata msaada. Kwa sema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vilivyoko mbinguni vyote na vilivyopo ardhini vyote ni vyake, kavimiliki, kaviumba, kaviumba na ndiye anayevimiliki. Na leo viko hapa kama mnavyoviona, lakini kuna siku vitarejea kwake. Leo nyinyi mwenyewe kila mmoja anajiona yuko huru kufanya analoratibu mwenyewe, yale yanayoratibiwa hayataki. Lakini kuna siku hayo uliojiratibia mwenyewe, kuna siku yatakwenda kufanyiwa udadisi, uulizwe kwa nini ukafanya hivi na usifanye hivi nilivyotaka mimi. Wa ila Allahi turja'ul umur, mambo yenu yote mwisho wake yatarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.